H-Baba bado hajaacha kumwandama Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu, ugomvi wao ni wa muda kidogo, na amekuwa akiandika mara nyingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa tu ni sehemu ya kuwaponda na sio tu Diamond mpaka WCB kiujumla. Sasa amejikuta tena akichezea povu zito, na hii ni baada ya kumchana ama kumkanya Diamond akitaka auheshimu mkoa wa Mwanza. Sasa nikufahamishe kwamba Wasafi kwa maana ya Diamond pamoja na timu yake nzima walikuwepo huko Mwanza kwa ajili ya mwendelezo tu wa Tumewasha Tour, ambako wanafahamu kila wakienda wanakuwa wanafanya vitu vingi sana, kutoa mafuta kwa watu kwa maana ya mashabiki, lakini kuwapa burudani vile vile. Sasa kuna moja ya video clip ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni ikiwa inamuonesha Diamond huko Mwanza akiwa anashuka kwenye coaster ama bus tour. Na wakati anashuka ile, unajua mashabiki wako wengi nje wanamsubiri na nini, wanampenda au sio? Ndio maana wanakuja kwa ajili ya kumsupport. Kuna moja ya shabiki akawa ametokea hivi na kama kumrukia Diamond kwenye shingo akashika kichwa. Sasa unajua ile kwa sehemu kama hii ambayo kuna mashabiki wengi, alafu anajitokeza mtu kama huyu anakurukia, huwezi kujua ana nia gani, nia mbaya ama nia nzuri. Haijafahamika bado kama ushabiki alikuwa pengine ni kama kushow love tu ama alikuwa na jambo lingine lolote lile. Na Diamond akawa ile anajinasua hivi. Kwa hiyo katika kujinasua akawa amerusha mkono kama kumsukuma yule shabiki, na bahati nzuri mabouncer akawa wamekuja kumwahi na kumtoa huyu jamaa. Sasa H-Baba ameichukua hiyo clip ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, maskini ya Mungu, huyu ni shabiki kabisa, kupenda kupitiliza kumemponza, akachezea kichapo. Hiyo ni Nyegezi, ingekuwa Mabatini na Igogo ungefurahi na hao mabaunsa wako. Huyo ni shabiki yako, muombe msamaha au muite, ongea naye, piga naye picha. Huyo ndio shabiki OG, sio wale wa kupangwa, nikipanda njoo jukwani nikumbatie. Huyo ni OG. We msanii, muombe msamaha shabiki yako, unajua we ni kioo cha jamii. Jifunze kuishi na kila aina ya shabiki. Ushauri, baada ya kujigadi ukagundua hakuwa na silaha yoyote, ungemuita pale pale ukampa maneno ya faraja ajisikie poa. Ndivyo sanaa inavyotaka, au muombe msamaha. Kujishusha sio dhambi, shabiki hakosei, ni kama mzazi. Taarifa ya leo, CCM Kirumba kuna show leo kuanzia asubuhi hii mpaka majogoo. Kiingilio ni bure, wasanii kibao wapo, msikose kutazama live show ya Wa. Haya, watoto wa Mwanza Koyomba, Gekeni Ngwanza. Hashtag nimewaruhusu, nendeni kwenye show CCM Kirumba, Wasafi watakuwepo Jumamosi ya leo. Chuki nichukie, roho yangu niachie. Hashtag Mariam link in my bio. Rumba bora 2020 ni Mariam. Sasa hiyo ni posti ya pili ya Maamin. Posti ya kwanza sasa, hapa ndipo ambapo alimchana Diamond. Aliandika tu, hiki kitendo sijakipenda kabisa. Msanii unampiga shabiki yako, au ulijua H-Baba? Naona umemrusha huko, maskini ya Mungu, nimeumia sana. Au kwa kuwa ni Mwanza ndio unafanya hivyo? Huyo ni shabiki yako, mapenzi yamemzidi kukuona, usingemrusha. Sijapenda, mimi ni mzaliwa wa Mwanza, sijapenda. Mbona mikoa mingine hujawahi fanya hivyo? Unakumbuka airport Mwanza ulimrushia maneno jamaa kisa umechelewa ndege mwenyewe, ukamrekodi ukaposti, na wewe ni kioo cha jamii. Unawafundisha nini wasanii wachanga? Na kuomba kuwa na heshima na mkoa wangu wa Mwanza, heshimu mashabiki zako. Ugomvi wa nini? Unamrusha shabiki hivyo? Sijapenda. Heshimu Mwanza na mashabiki. Huyo sio H-Baba, alikuwa shabiki yako. Usirudie kitendo hicho, sio kizuri. Wewe ni kioo cha jamii. Mfalme wa Mwanza ni Cool James, mtoto wa Dandu, RIP. Ndiyo nguzo ya Mwanza, mfalme wa wafalme Dandu. Hashtag chuki nichukie, roho yangu niachie. Hii ni posti ambayo imepata views 27,000 ikiwa na zaidi ya comments 800, of course zinaenda 900 huko, karibia 1000. Sasa unaona hapa kitu ambacho H-Baba anakiandika, akimtaka Diamond amuombe msamaha shabiki, kuona kama alikosea kitendo cha kujinasua. Unajua kwa situation ilivyo, namna huyu shabiki ambavyo aliingia, huwezi ukajua kama ni mtu mbaya ama ni mtu mzuri, kwa sababu alikuja na kumrukia, unanipata vizuri, yani from nowhere watu wamejaa na nini, yeye akatoka alikotoka akaja kumrukia, alafu sehemu mbaya shingoni, imagine. So Diamond katika namna ya kutaka kujinasua ndio hivyo, akajikuta anatoa kichwa alafu anamsukuma na mkono hivi kwa nguvu zaidi, na mabouncer of course wakawa wamewahi kuja kumsaidia hapo. So H-Baba anaona kama Diamond kakosea kufanya kitu kama hiki, na ilitakiwa pengine amuombe msamaha huyu shabiki baada ya kugundua kuwa hakuwa na silaha wala hakuwa na nia pengine ya kumdhuru ama kumfanyia chochote kile kibaya. Na kama unavyoelewa tena, H-Baba amekuwa ni mtu ambaye siku zote atamponda ama kumcriticize sana Diamond Platnumz. Hii sio mara ya kwanza. Sasa comments of course, kama unavyoelewa mashabiki ni wengi sana. Huyo amemwandikia huyo jamaa Kamrukia Mondi, yani mimi sina timu ila hapo sijaona kosa la Chibu kabisa. Alafu sio wote wanaojitokeza ni mashabiki, wengine ni mahaters tu. Let's preach love. Kwa maana kwamba tuhubiri upendo. Mwingine ameandika, wewe mwenyewe fikiria kabla hujaropoka, hata ungekuwa ni wewe jamaa akakuvamia kiasi hichi ungejisikiaje? Vitu vingine sio mpaka ufundishwe bro. Mwingine akaandika, nonsense, kosa la Diamond nini hapo? Chuki ni uchafu wa nafsi walai, hasa ukiuendekeza. Wengine of course wanamtukana mambo ambayo sitaweza kuyasoma hapa. Mwingine amemwandikia, yani ndo ningekuwa mimi ni Mondi nahisi angepelekwa Moi huyo wote. Anyway, comment sio nzuri sana hiyo. Mwingine ameandikia, kwa hiyo ulitaka asimpige huyo shabiki aje kukupiga wewe, au mtu aliyetaka mvunja shingo, ushabiki gani huo wa kijinga? Subiri ukienda wewe kufanya show ndo akurukie kama hivyo. Mwingine ameandika, H-Baba, tafuta video ya Justin Bieber, naye yalitokea mazingira ilimbidi kurusha ngumi. Je, na huyo shabiki una uhakika alikuwa anaenda kwa Jema? Na kama ni Jema, mbona Mtwara walimchukulia cheni yake? Na mbona Fiesta 2017 mashabiki waliiba simu ya Barnaba alipokuwa anaingia? So you are adults, think more, au unataka kutrend tu? Mwingine amwandikia, kumbe na wewe unaangalia tumewasha tua, akacheka kidogo hapa. Mwingine ameandika, kweli Diamond Platnumz ni maji na sahihi, endelea kutumia upate kuishi mjini, ndio iliyobaki, maana wewe na huyu hampishani. Shabiki mwingine ameandika, shabiki mwingine unaweza kusema shabiki, kumbe ndio unakuta ametumwa. Haiwezekani mtu amrukie hivyo. Kwa maana gani? Huo ni ushabiki gani? Mbona mashabiki wengine wametulia tena wamejipanga kwenye mstari vizuri kabisa wakimshangilia Diamond? Alichokifanya Diamond ni kitu sahihi kabisa, mimi sioni haja ya kumlaumu kwa hilo. Mwingine ameandika, ni ukweli kuna muda mwingine tuna chuki, lakini tuwe tunaangalia na uhalisia wa mambo kutoka moyoni. Hata ingekuwa ni wewe H-Baba, shabiki kama huyo akakurukia kwa nguvu bila kutarajia, ungefanyaje? Mbona wakina Dabebi wanawapiga mashabiki ambao wanakuja kutaka kuomba selfie? Sembuse huyo, mbona hilo jambo dogo sana. Mwingine ameandika, acha mambo ya ajabu, fanya kazi, watu tutakusikia. Ushakuwa mzee wa kuimba nyimbo za kulalamika sana na wewe kila siku maneno juu ya Diamond, kwa nini? Mwingine ameandika, mimi nimeona Diamond ndio alopigwa. Je, na nyie mmeona hii? This is not fair jamani, kuwafurahisha. This is not the game. This is not funny. Oh my God, msifanye uadui kwenye mziki. Mwingine ameandika, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Sidhani kama umeandika hii kwa mapenzi ya kumshauri, ila una yako moyoni. Mwingine ameandika, kwa maelezo yako ni kama umetumwa wewe, ndo huyo jamaa kumvamia, enzi zako zilishapita, kaa kushoto, huo ni upepo mwingine, hauna la kufanya, kauze magari, acha mdomo. Mwingine ameandika, kwa hiyo na wewe unatetea wasanii kukumbatiwa, watakuja kudhuriwa vibaya sana, huwezi jua nani mbaya na nani mzuri, na ndio maana hata wao wanatembea na hao mabouncer. So ni comments nyingi sana ambazo of course hapa zimewekwa kwenye hii post ya H-Baba na zinazidi kupanda. Sasa hivi zinaenda kwenye 900 kuelekea 1000 huko, wengi wakijaribu kuweka mitazamo yao juu ya hiki ambacho H-Baba amekiandika. Una mtazamo gani kama umeitazama hiyo video? Of course nimekuwekea hata screenshot hapo uone kidogo tu kwa ufupi kile ambacho kilitokea huko MWANZA wakati ambapo Diamond alivyokuwa akishuka kwenye tour bus na huyo shabiki akatokea from nowhere tu na kuja kumrukia kwenye maeneo ya shingo, na Diamond akawa anajaribu kujiokoa, au sio? Niambie, unadhani alichokifanya ni kitu sawa ama na wewe unaungana na H-Baba kumlaumu Diamond kwa kujaribu kujinasua kumtoa huyu shabiki ambaye alikuwa amemrukia? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.